Sana.
Twende wote.
Semaji, pole kwanza kwa mchezo, lakini pia hongera.
Naam. Asante sana.
Tuambie mchezo ulikuwaje?
Kiujumla mchezo ulienda vizuri kwa matarajio yetu sisi kama timu tulitarajia hiki tulichokiona. Kwanza kwa performance ya wachezaji wetu. Performance ya wachezaji wetu ni nzuri. Imeimprove tofauti na hata tulivyotoka mwanzo huko. Ukiangalia timu yetu ina mabadiliko. Tulivyoanza kwenye ligi ni tofauti na sasa. Mabadiliko yetu tuliyofanya katika dirisha dogo yamefanya timu improve, na ndio maana unaona hichi tulichokionyesha leo ni improvement iliyofanywa na benchi la ufundi pamoja na management.
Yaani kabla hujaendelea, unasema mlitarajia hiki ambacho kimetokea leo, yaani kwamba mlitarajia kuona mkipokea kichapo cha mabao 2?
No, hatukutarajia kichapo, tulitarajia kuonyesha mchezo safi kwa sababu timu yetu ilipitia katika kipindi kigumu sana. Mpaka tunaendea mchezo huu tulikuwa tunajua kabisa tunaenda katika mchezo mgumu, mchezo ambao utatuonyesha mwenendo wetu wa timu kimabadiliko umefikia wapi. Kwa hiyo matarajio yetu kwanza kuona mabadiliko ya kitimu. Katika hilo si tumefaulu. Tumeonyesha mchezo mzuri hasa kwa timu yenyewe tuliokutana nayo. Ni timu ngumu, tunajua ni timu ambayo ina experience players. Kwa hiyo tulitarajia hilo, tulitarajia mchezo utakuwa mgumu kwetu, lakini kwa kutokana na matokeo tuliyoyapata sisi kwetu ni faida. Kwa sababu gani? Wachezaji wetu wamepata experience na exposure ya kukutana na wachezaji wakubwa, kucompete na timu kubwa. Kwa matokeo haya kila Mtanzania ali expect leo tunaweza tukaondoka na goli 5 tumefungwa, lakini goli 2 tena kwa moja kila kipindi, sisi kwetu ni achievement kubwa sana.
Labda kwa sababu wachezaji waliahidiwa magari, pengine ndio maana wameonyesha uwezo wao zaidi ya mlivyotarajia.
Of course lengo la ahadi na bonus ni kuongeza ile amsha amsha ya mchezo hasa kwa wachezaji, na tumeona wamejituma, vijana wamejituma sana na wametoa nguvu zao zote, na hiyo tulitarajia sisi, kwa sababu michezo mikubwa kama hii sio michezo ya kuiendea tu kawaida. Tunajua lazima tuongeze motivation kwa wachezaji ili waende wakajitume wakaonyeshe mchezo safi, na hicho ndio kilichotokea. Tumeona zile ahadi tulizozitoa zimefanya kazi.
Semaji, mchezaji gani wa Simba leo alikuweka roho juu sana, yani kila akishika mpira unashikilia moyo?
Binafsi ni wachezaji wote, kwa sababu Simba ya sasa ina mabadiliko sana, tofauti na Simba iliyoanza ligi. Kwa hiyo kwa mabadiliko hayo wachezaji timu nzima of course ilikuwa inatutisha, lakini kwa mipango mizuri ya benchi la ufundi ikiongozwa na kocha wetu mwenye weledi imefanya kazi kubwa ya maandalizi. Mwisho wa siku tumeona tumecompete nao, mwisho wa siku wamepata magoli, japokuwa magoli kwa mbinde.
Semaji, kwenye zile gari ambazo waliahidiwa wachezaji wa B19, na wewe ulikuwa kwenye hiyo ahadi, yani na wewe ungepata gari?
Ano, hiyo ilikuwa ni kwa wachezaji tu, na lengo kama nilivyosema, lengo lilikuwa ni kutoa motivation kwa wachezaji ili wakajitoe zaidi uwanjani. Kwa hiyo kwa sisi management tulitoa kwa wachezaji, sio kwa level ya management.
Kwa
Semaji, kwa namna ambavyo wachezaji wamecheza kujitahidi, pengine amfikiri kuwapa zawadi ya namna yoyote mbali na gari?
Wanasema anayefanya jambo jema hutunzwa. Sisi kama ni management tutaliangalia. Tunajua wachezaji wametufurahisha sana kwa mchezo waliotuonyesha leo. Of course tutalifikiria hilo, na ninajua weledi wa management basi utafanya jambo kwa wachezaji.
Na hilo kwenu halishindikani.
Hilo kwetu halishindikani.
Kwa tunaweza tukaona wanachukua hata bodaboda.
Ni jambo dogo sana kwetu hilo.
Umesema Simba wameimarika tofauti na ilivyokuwa mzunguko wa kwanza ama wakati wanaanza ligi. Kuna muda unatamani ungekutana na Simba ile ya kabla mzunguko wa pili?
Of course kwa mtu ambaye anapenda ushindi angetamani hilo. Angetamani hivyo hivyo, na hata sisi tungetamani hilo, lakini sasa kwa sababu imekuja katika kipindi hiki hatuna budi kukutana nao, na kama mlivyoona tumeweza kucompete nao na tumeonyesha soka hilo tulilolionyesha. Naamini Watanzania sasa wameijua B19 ni timu ya aina gani, na kama tunavyosema tunajua kabisa sisi ni mabeberu wa mjini, tumeonyesha ubeberu wetu.